Buda, ulimfanyia nini Maua? Na ni kwa nini uliamua kumfanyia hivyo?
Nisamehe, nisamehe sana kaka, haikuwa kusudio langu, ila kila mwanamke atakamtongoza ananikataa na ikanilazimu nifanye hivyo.
Una muonekano wa kilokole sana. Kwa nini unafanya mambo ya ajabu kama hayo?
Kaka, baada ya kuona kuwa kila mwanamke hanitaki, nikaamua kwamba kila atakayemtongoza na nikatae namfanya chizi.
So ukaamua uanze na ubavu wangu, sio? Sasa basi, nataka nijue ni vipi tunamrudisha katika hali yake ya kawaida.
Kaka, katika hilo naona utanipiga niue, maana huu ugonjwa hauna tiba.
Eti unasemaje wewe boya?
Kaka, huo ndio kweli halisi, sina haja ya kukuongopea.
Kama huo ugonjwa hauna tiba, basi na wewe hustahili kuishi. Kitakachokuwa hapa ni kiu na njaa. Kwa heri.
Kaka, kaka, usiniache tafadhali.
Hodi. Hodi.
Karibu. Ah, Aika. Umefika? Ah, sawa, nisubiri pale kidogo.
Sawa.
Aika, karibu sana. Nisikie huru. Aika, kiti cha kwako, karibu sana. Hebu nisaidie na makaratasi kidogo. Makaratasi yako sawa na kazi ushapata.
Kweli?
Ndiyo, ila mkono mtupu ulambwi mama.
Mwanaloma, unamaanisha nini?
Aika, wewe ni msichana mzuri sana. Mimi nakutaka. Nakuhitaji uwe na mimi kimapenzi kwanza.
Mwanaloma, yaani umeniita hapa kuniambia mambo ya kipuuzi sana. Mimi nilidhani umenitia kazi, kumbe ni upuzi.
Aika, kazi inakuja na kazi. Wewe twende kazi alafu nikupe kazi.
Wewe mtu kweli huna akili hata kidogo. Yaani kunihangaisha kote, mara leta makaratasi, mara leta sijui nini. Kumbe mwisho wake ilikuwa ni upuzi. Shetani mkubwa. Hebu leta makaratasi yangu.
Aika, sasa nakuomba kwa hiari. Ila kama hutaki nitatumia mbinu nyingine.
Siku nyingine usiniite hapa kwa kuniambia mambo ya kipuuzi kama haya.
Mwanaloma, huyu ni nani?
Huyu ni mtoto wa shangazi Sadia.
Ah, eti mtoto wa shangazi? Dada, hebu acha nikwambie ukweli. Huyu mtu ni malaya umbwa. Aliniahidi kunitafutia kazi. Ila leo nashangaa ananitaka.
Mwanaloma, kumbe wewe ni muhuni kiasi hiki? Ulinidanganya niachane na mpenzi wangu, kumbe upishi rinda.
Mimi ndo kajogoo, uko sahihi Sadia. Yaani sipishi rinda lolote. Na wewe Aika, utakuja mwenyewe kama mwenzako alivyokuja.
Eti wasemaje Mwanaloma? Ah! Una bahati nugu wewe.
Mapenzi yanauma sana Sadia.
Uliacha mbachao kwa msala uliokuwa unapita tu. Pole sana. Nimeona tukio zima Sadia, wala sitokulaumu.
Huyu Pimbi nitamfunza adabu, atajua mimi ndio Tasha Kadochi.
Mama, mama, nituani uno. Ah, Sadia.
All the stars. Amini unampenda naye ana wake anempenda pia, na siku zinakwenda Na hata yule anempenda naye ana wake anayemwita dia. Haya mapenzi mwanakwenda na ni yale yale mapenzi yalotesa mabibi na mababu hadi leo. Mie mwenzenu siawezi, ni bora uyashuhudie kwa mwenzio ama kwa video. Usione mtu analiaga ukadhani ni utoto. Mapenzi yana vingi vituko, nyingi changamoto.
Sadia, unataka nini hapa?
Ukimpata anayekuthamini una tulia na utunze
Nisamehe sana Jamali, sikukusudia, nilipitiliwa tu.
ujue ndo kashazama, vipo vya kuvumilia,
Sadia, iwe ulipitiliwa au hukukusudia, mimi sitaki tena.
vipo vya kuvumilia.
Nakupenda we Jamali.
Sadia, nilikupenda sana, ila kwa ulichonifanyia sitoweza kukusamehe kamwe.
Jamali mpenzi wangu, naomba unisamehe.
Sadia, nimekwambia sikutaki. Mimi na wewe basi, na kazi za kufanya.
Yule jamaa kweli ndiye amemfanyia haya? Na yale yote aliyonielezea sijui yana ukweli kiasi gani. Nahisi kuchanganyikiwa sana. Yaani mapenzi yafanye mtu amtie mwenzio uchizi kwa faida gani hasa? Lo, namhurumia sana mpenzi wangu Maua, ila nitajitahidi kadri ya uwezo wangu mpaka arudi katika hali yake ya kawaida.
Alu, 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 mabe, alu, alu, mabe, I need you, ma, I need you, ma, I need you.
Mizimu, mizimu, nawaomba mumsaidie mjomba wangu Zube asipotee kamwe. Ni yeye tu niliyebaki naye hapa duniani. Nawaomba wakuu mnisaidie.
Mabe, hilo halitawezekana. Umeshachelewa tayari.
Hapana wakuu, nimekuwa nikitii kila amri mmekuwa mkinipa. Msimwache mjomba wangu apotee, tafadhali.
Sawa, tumekusikia, ila ndio narudi, lazima apotee. Hivyo basi, una masaa 3 ya kuwajibika.
Sawa wakuu, nanifanyia kazi sasa hivi.